Neno la Mungu linavyosema, Joshua aliweza kushawishiwa na wale wanaume ambao walikuja wakavaa mavazi ya kuchoka, ya kuchanika chanika, wakaja na mikate ambayo imeshaoza ili kwamba wawadanganye kwamba wanataka wawe watumishi wao. Kaja kutaka kupata agano na wale mahali Joshua walikuwa wameshashindana vita, washapigana vita vizuri, lakini wakajipanga wale wakaja kufanya agano na Joshua mtumishi wa Mungu pamoja na wana wa Israeli. Lakini kumbe wanakuja kumdanganya. Na yeye Joshua bila kumuuliza Mungu akajikuta amedumbukia katika mtego wa adui. Wakafanya alliance na maadui zao bila kujua. Mwana wa Mungu, usifanye agano, usipatane na maadui kwa ajili ya kutokujua, usije ukajuta nyuma. Maana ilimgharimu sana Joshua na wana wa Israeli kujitoa sasa kwa wale watu ambao walikuwa walishapeana masinyatiri, walikuwa walishapeana maagano. Ndo sasa wakaja kutambua nyuma kwamba ni wale maadui ambao wako wanaenda kuwatake ndo wenyewe walifanya ujanja wa namna hiyo. Neno la Mungu linasema wazi ya kwamba Mungu aliwaambia mlishafanya maagano na wao, hakuna namna nyingine tena ya kuvuta ile alliance. Mungu atusaidie sana. Lakini hawa wanafiki, jua kutembea nao vizuri, kwa sababu walionekana hawa wanafiki kwa muda wa watumishi wa Mungu hapo awali, na mpaka sasa hawa wanafiki wako. Ndio maana unasikia Wakristo wameuana, wazee wa kanisa wanapeana masumu kwenye baraza, kwenye kanisa, na wanazidi kuhudumia. Sasa sijui wanamhudumu nani. Bwana tusaidie sana. Sijui wanahudumia vyeo, sijui wanahudumia kazi za Mungu. Sijasema kwamba ni wote, lakini wamo miongoni mwao ambao wanashiriki vitendo vya ugaidi kama na hivyo, lakini wanazidi kugangania vyeo, hawataki kuacha. Lakini nakuambia Mungu atakuweka hadharani. Mungu atakuaibisha, ataaibisha hizo kazi za giza ambazo umezileta kanisani mwake. Samsoni alimkutana mnafiki ambaye ni Delila, akajifanya amekuja kuolewa, lakini akiwa na misio. Kilichofuatia tunakijua. Alihakikisha Samsoni anamuweka mikono ya adui, na adui waliomtendea Samsoni walimtobola macho. Hiyo ndiyo lengo la shetani, atake tu kukushawishi kwa maneno ya Mungu, kwa kujishikisha Biblia na santima zake, ili tu akunase akutie mikononi mwa adui ili wakufanye vibaya. Lengo la shetani, Biblia iko wazi nasema alikuja kuiba na kuua na kuharibu. Hakuna lingine lengo ambalo shetani linamfanya kuwinda wana wa Mungu. Acha tuangalie namna wanavyo enenda hawa wanafiki, hawa Wafarisayo ambao wako kwenye madini, namu wa Katoliki, namu wa shika Sabato. Hawa wanafiki hawa Wafarisayo wamo. Mathayo 23 mstari wake wa 13 mpaka 15. Neno la Mungu linasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingie. Usikie sasa. Ole ndio inakuja kwa zile mapankarti ambazo zinaelekeza watu, piteni huku mwende Brisbane, piteni huku mwende Wollongong, piteni hapa mwende Melbourne, piteni hapa. Lakini ole sasa inakuja nyuma ya pale kutuambia kwamba tuwasikilize, lakini tusifuatane na matendo yao. Nyuma ya hapo sasa ole njoo itawajia, njoo inawajia sasa. Bwana tusaidie sana.
Biblia inasema ya kwamba ole kwa hawa ambao ni mapankarte, ole kwa hawa ambao wamesimikwa kama mapankarte yanayosimikwa kuwaongoza watu kwenda nafasi ambayo wanataka kwenda. Eti ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Unasikia sasa malipo yao? Hata kama Mungu atawaacha hivyo wapotoshe watu, lakini watahukumiwa hukumu iliyo kubwa mno. Bwana tuhurumie sana. Usijifariji kama wewe ni pankarte, uko na oriente watu mwende huko, unawaongoza, unawaza kama Mungu atakufurahia, Mungu atakuona kama basi atatolere tu, kwa sababu sasa ulioongoza watu, wewe haukufanya mapenzi yangu, basi Mungu tu ataelewa. Mungu haelewi ushenzi huo. Mungu haelewi upuuzi wa namna hiyo. Lakini yako malipo ambayo na wewe utalipwa. Biblia inasema ya kwamba 15, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki hao, wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Bwana tusaidie sana wapendwa. Je, mnasikia haya maneno yanaogofya? Maneno haya yanatia hofu wapendwa. Haya maneno yanaogofya, yanaogopesha kweli kweli, kuhusu hawa wanafiki, kuhusu hawa Mafarisayo. Neno hili linatisha mpendwa. Usifurahie kuwa shabiki, usifurahie kuwa mnafiki. Maana unafiki unatakaga kufanana kidogo na hekima, lakini unalia, hekima inalia inasema mimi ni hekima, na unafiki unalia unajitaja mimi ni unafiki. Usije ukajidanganya kwamba utafanya unafiki utaeleweka kama ni ndio hekima. Wewe mwenyewe unajishuhudia, wewe mwenyewe utajishuhudia kwamba huu ni unafiki ambao niko naufanya, lakini hautautaja kwa kinywa chako, bali rohoni mwako utajua, hapa niko na pretend vizuri sana, huu ni unafiki, niko nacheza role ya unafiki. Lakini ole kwako, sio heri. Ole inakujia mwana wa Mungu, ole inakujia mnafiki, ole inakujia pretender, ole inakujia mfarisayo wewe. Eti ole, ole waandishi na mafarisayo wanafiki. Ukiwa mwandishi, ukiwa mfarisayo, munafiki wewe. Biblia ndio imezungumza. Je, katika uandishi wako unaandika maneno yaliyo sahihi au unapitisha emo kakitu kakupitishia emo? Ewe mfarisayo, angalia ole yenye na kuchunga. Yaani wewe mwandishi unapaza habari ambayo ni ya uongo, lakini ole na kungoja na wewe hapa. Usichekee mnafiki na wewe mwandishi, Biblia inakutaja ukiandika habari ya uongo, wewe na mnafiki mko pamoja. Ole inawasubiria. Ole, neno ole ni neno mbaya sana la kutisha, la kuogopesha. Eti hawa wanafiki wanafanyaje? Kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Usikie sasa. Sasa mnawaelekeza mwende huku, lakini mko mnawaziwia ziwia na yale masheria. Mnawaziwia ziwia. Mnawaziwia ziwia wasiende mbinguni, na walikuwa wakuenda mbinguni. Lakini mnawaziwia ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingie. Hata wale wenye wako wanajisumbua, wanajitesa, wanajitabisha ingawa kwa shida. Nifikirie tu lango la mbingu, lakini mnawasumbua, Munawapiga vita, munawabebesha mizigo mikubwa ili tu wasiingie. Nampa mfano wa kusema mimi mchungaji wako, unaona niko nafanya haya, sasa mi wewe ndio utaingia. Unamfungia mlango mwenye angeokoka, unamfanya akinai yale matendo yako ya giza ambayo uko na shiriki, alafu anasema hata kama nilikuwa natamani kuokoka kwa haya mamoja ambayo wanafanya, hamna. Munawafungia watu wengine wasiingie langoni kwa Baba. Lakini ukiona mpagani unasema okoka. Okoka namna gani? Na wewe uko mmoja wao wanaofungia watu wasije kwenye lango lililo jembamba. Unawafungia watu wasielekee uzimani, lakini unawaongoza waende jehanamu. Bwana atuhurumie sana. Neno linakuambia ni ole kwako ikiwa wewe ni mnafiki, ikiwa wewe unapaza habari za uongo na wewe ni mwandishi wa uongo, unapaza habari za uongo kwamba hao wote ni walevi, usiwaone hao, hata kama huyo mmoja jua ameonekana, kuko na wengine wote hapo wote. Yani wakikamata kama ni mmoja amezini, wote hao unapaza, yani unapaza sango, unapaza neno, unapandisha sauti, karibia utafute na kipaza sauti, unaandama kanisa nzima kwamba wote hao ni wazinzi. Lile kanisa la wazinzi, wote ni wazinzi, usiwaone hivyo, wanachungiana masiri humo, lakini wote ni wazinzi. Ikiwa kama ni mmoja alilewa, wote hao ni walevi. Na kuambia hivi, ni ole kwako wewe mwandikaji wa mahabari ya uongo. Mwambie Mungu akuwekee zamu kwa kinywa chako. Usiongee hovyo hovyo, usije ukakorofishana na Mungu. Usije ukasema watu wote wameoza, watu wote wamezini, watu wote ni wezi, watu wote ni wachawi. Hamna. Hamna. Huo ni udanganyifu. Unataka wengine wasije wakaokoka. Ole kwako, maana uko unapotosha kondoo za Mungu. Bwana tusaidie sana. Mnakula nyumba za wajane, mnakula haki za wajane, mnakula haki za wafungwa. Mtu anatoa kwamba unipelekee kwa mfungwa, unaila. Mtu anatoa hata kitu kadogo, unipelekee kwa nyumba za wale ambao wamefisha, wewe unakula. Wewe unapewa angalau kidogo kwamba ufikishe kwa wagonjwa. Maana neno la Mungu linasema, Bwana atasema ya kwamba nilikuwa mgonjwa lakini hamkuja kuniangalia. Nilikuwa kifungoni, hamkuja kunitazama. Nilikuwa na njaa, hamkunilisha. Eti watu watasema, Bwana, ni siku gani tulikuona ukiwa na njaa hatukukupatia chakula? Watashangaa. Lakini neno litakuwa liko linakuhukumu. Mungu atusaidie sana. Ati Bwana atasema, nilikuwa kwenye kifungo, nilikuwa mjane, nilikuwa mgonjwa, mkakuja kuniangalia. Eti na wao watakatifu watauliza, Bwana, lini nilikuja kukuangalia kifungoni? Bwana, ni lini nilikuja kukuangalia ukiwa mgonjwa? Ati Bwana atasema hivi, ya vile mlivyowatendea wale wadogo ulimwenguni, mlikuwa mmenitendea mimi. Sasa ole kwako ikiwa kama ulikula kitu ambacho ni cha mjane. Ole kwako ikiwa kama ulikula haki ya mjane. Ole kwako ikiwa ulikula haki ya mfungwa. Ole kwako ikiwa kama ulikula haki ya mgonjwa. Bwana atakulipisha. Eti Bwana atakuhukumu hukumu iliyo kubwa zaidi. Bwana tusamehe sana. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, muwanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu. Yaani mnaenda mnawindawinda tu watu ambao mtawapotosha. Mnazunguka kwenye mabahari, kwenye dunia hii mnazunguka na nje. Mnazunguka na nje ya bahari. Bwana tusaidie sana. Ili mfanyeje sasa? Ili kumfanya mtu mmoja kuwa muongofu, na akiisha kufanyika Mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Bwana tusamehe sana. Yaani mnajiundia watu wa kwenda wanapaza uongo. Yaani watu wawashuhudie mashuhuda za uongo. Jinsi hamko, mnapenda sifa lakini hamzitumikii zile sifa. Mnapenda wawashuhudie kwamba ninyi ni wakuu wa makanisa ambao mko watakatifu. Mnafurahia kusikia ushuhuda wa uongo. Mnataka kumwaibisha na mwenyewe iko na jiendekeza vizuri mbele ya Mungu kwamba huyu ndo mubaya. Mnamuundia na shahidi wa uongo ili amchafue, ninyi muonekane mko sawa. Lakini nakwambia ole kwako, ole kwako inakujia. Bwana tusaidie sana. Na yule ambaye mnamfanyia hivyo eti ili awe mwana wa jehanamu mara mbili kuliko zaidi kuliko ninyi wenyewe. Bwana tusaidie sana. Na Mungu atutie nguvu. Na Mungu atushindie. Hakika Mungu atushindie jamani. Tuangalie kwa mstari wa 25. Hii 23 Mathayo, tuangalie kwa 25 inasema namna gani? Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Bwana tuhurumie sana. Ile ole ingali nakuja kwa wale wanafiki na waongo, kwa wale ambao ni wapaza habari ya uongo, ya unafiki, ya kuchafua watu wengine huku wakijificha ficha. Eti hao wanafiki gisi wanavyofanya sasa, wanakuwa na utaalamu wa kujificha, wa kujiundaunda, wa kujifariji fariji, wa kuonyesha ubaya wa wengine, ubaya wao wanausitiri sitiri, wanaufunika. Eti wanafanya kikombe nje, ni watu wanatembea na Bible kubwa kubwa, yani akitaka kutembea na mzigo wa Yesu natembea pole, lakini ni mnafiki mkubwa sana, mnafiki mkubwa, mfarisayo mkubwa, mtangaza mahabari ya uongo mkubwa. Ole imemzinga kuanzia kichwani mwake hadi miguuni kwake, lakini anatembea, yani Bible anaiweka kifuani, yani mahali pote anataka aonekane, yani anataka atembee na Bible kubwa kubwa, anataka atembee hapana, tembea kawaida, tembea kama mtu mzima. Wokovu haujakufanya uanze kutembea kama unagonjwa mafunza kwenye miguu. Hiyo ni unafiki. Muda wa Mungu wa kufanyishwa kazi na Mungu ndiyo unafanya vile, lakini sijakwambia uende sasa kwa ukaramusi. Hapana. Sio kwamba upite naonyesha kwamba wewe ni mtakatifu sana. Tembea vizuri, Mungu unaye ndani yako. Ongea taratibu, ongea vizuri. Na mahali Roho wa Mungu anakuongoza, nyamaza, nyamaza, nyamaza hivyo hivyo kabisa. Lakini usitake kujionyesha kama wale Mafarisayo. Ndio maana wakati Mungu anamwambia Kaini, dhambi na kuotea mlangoni, jitahidi uishinde hii dhambi. Kaini wakati alipomkosea sasa, Mungu alishaua ndugu yake Abeli. Mungu alikuja akamuuliza, umefanya nini Kaini? Kaini, ndugu yako yuko wapi Abeli? Kajua Mungu ni kama yeye. Unajua sasa majibu ya watu kama na hao, ukitaka kumwambia ndugu na wewe unapitisha. Siongee kama wengine. Takusema unajua sisi watumishi wa Bwana. Hapana. Sasa akija kulipuka pale atasema mpaka utashangaa. Kumbe huyu anaweza kuwa na ukosefu wa heshima namna hii. Nimemwona mtu mchungaji akitombokea watu wengine huku anajidai kwamba huyu niliwahi kumuongoza. Msimuone hivi. Huyu mwimbaji simple kwangu sana huyu. Hana neno la kusema. Yeah, unajidanganya mpendwa, waendao mbinguni hawawi hivyo. Hawawi hivyo.
Hapana. Wewe tu hiyo mwenendo yako inakuonyesha uko agent wa shetani mara mia. Inakuonyesha bia sana kwamba wewe si mwana wa nuru, bali wewe ni mwana wa giza. Unajua neno ambalo Kaini alimjibu Mwenyezi Mungu, watu wa kujitukuza tukuza. Mungu kashamtahadharisha, lakini akajifanya ubabe. Mungu anamuuliza ndugu yako iko wapi? Unajua jibu alilompatia? Nimwambia mimi siko mchungaji wa ndugu yangu. Mungu mwenyewe alimuumba huyo, anathubutu kumjibu hivyo. Unaona? Asijue Mungu kashajua zamani kwamba huyu kamuua ndugu yake. Damu ya ndugu yake iko inalia mikono ya Mungu, mbele za uso wa Mungu. Unaweza kujibu wengine watu bila heshima, bila utaratibu na ukaidi mwingi kwa sababu cheo kimekutawala, pepo za shetani za kujiinua zimekutawala, ukajibu wetu wengine sema wote wako chini yangu, wote wako simple. Kumbe wanakunyenyekelea, wanajinyamazia tu, wanakuona, wanakusabote, wanasema huyu ole imeshamfunga huyu. Ukawazia sasa umeonekana kabisa wewe ndio unawika kwa ulimwengu huu. Mahali unaikaa ndugu, aliwahi kuikaa eko mtu mwingine. Kama cheo unacho, tunakubali. Lakini heshimu watu. Kwa sababu gani? Wewe haiko njo wa kwanza na hautakuwa wa mwisho kwa hicho cheo. Kuna wale ambao walikutangulia kwa hicho cheo, kuna wale walikuwa na cheo kikubwa kuliko wewe, lakini walimheshimu Mungu, waliwatii watu. Sasa kuna kuja na wewe wakati Mungu atakutoa kwa ile nafasi. Sauli alikuwa na cheo, akusahau kama Mungu alimuweka, anaweza kumshusha kamuondoa. Akataka kumuua sasa kwa ubabe, sasa amuue Daudi, lakini Mungu alimtoa. Hey, wewe hauko wa kwanza kwa hicho cheo ambacho uko na vinya emo wengine. Alikuwepo na mwingine mbele yako, kabla yako alikuweko na mwingine kwa hicho cheo. Kabla yako alikuwa mwingine kwa hiyo ngazi ambayo uko eko, lakini hayuko. Hakuna jipya chini ya jua. Yote tunayoyaona kwa ulimwengu wa leo yalikuwepo tangu zamani. Usije ukajisumbua na ukafikiria kwa ujinga kwamba hapa ninatawala, ninamiliki milele. Hamna. Walikuwepo wababe kama wewe, lakini walishushwa. Kwa sababu neno la Mungu linasema ajiinuaye Mungu atamshusha, ajishushaye Mungu atamkuza. Wakina Farao wako wapi? Je, hiyo cheo yako inamzidi Farao mwenyewe alitawala kwa ubabe? Lakini alikwenda wapi? Utajaza sasa mwenyewe. Lakini ninalokutakia mwana wa Mungu, jitahidi kumtafuta Mungu, jitahidi kumheshimu Mungu, heshimu watu wa Mungu kwa nivo zozote zile wako eko. Heshimu watu, waheshimu kabisa. Cheo kisikufanye umkosee Mungu, na wakati utakufa kile cheo utatoka na mwingine anaenda kwa kile cheo chako. Hautaenda na cheo, hautaenda na chochote. Jua kuheshimu watu, kwa sababu Yesu alisema atakaye tamani taka kuwa mkuu mkubwa, kwanza yeye aanze kuwatumikia wale wadogo. Cha ajabu, watu wengi wamelibadilisha neno la Mungu, wakitaka masilahi zao, wakiendea sheria zao. Usitake sana masilahi, lakini utake sana kuwaongoza watu waelekee kwenye uzima wa milele. Usitake sana kupigania cheo. Ndio maana neno la Mungu linasema hakuna jipya chini ya jua. Yote haya tunayoyaona yalikuwepo tangu zamani. Kumbe taka sana kumheshimu Mungu na kuwaheshimu watu wa Mungu, na Bwana atakusaidia, na Bwana atatuongoza. Roho Mtakatifu atuongoze ili kwamba tujue kumtii Mungu, tusiheshimu vyeo. Vyeo havitatuingiza kwenye ufalme, bali kumtii Mungu na Roho Mtakatifu na matendo mema ndio yatatuwezesha kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Basi haya ndiyo tulikuwa nayo kwa kuweza kuchangia na watakatifu wampendao Mungu. Bwana awe pamoja nasi. Shalom, shalom.